Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko Kenya baada ya ZUCHU kupata nafasi ya kuperform katika hizi tunzo za katika fainali za kombe la CHAN.
How I do, we are gonna
Nadhani watu wengi sana watakuwa wanajua kabisa kwamba ZUCHU ni moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa hiyo adhimu, lakini katika fursa hiyo bwana, tumeona show ilikuwa kali sana. ZUCHU wala hajafanya makosa hata kidogo katika swala zima la kuperform, kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata kile ambacho walichokuwa wana expect kukipata mbele yake yeye akiwa yuko jukwaani. So kwa kifupi ni kwamba show ilikuwa kali. ZUCHU haja disappoint, lakini tunafahamu kwamba kulikuwa kuna controversy ambazo zilikuwa zinaendelea, yani kulikuwa kuna hii mijadala ambayo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni kumuhusu ZUCHU wakati ameenda huko Kenya.
This is a long road.
Na moja kati ya mijadala hiyo ni issue ya bibie ZUCHU kudaiwa kwamba alishawaigi kuzungumza vitu ambavyo alidai kwamba eti hatakuja kufanya kolabo na Wakenya, jambo ambalo si la kweli. Yani hizo habari zilikuwa ni za kuzusha, zilizushwa na baadhi ya media huko Kenya zilikuwa zimeposti katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo si la kweli, na ikabidi WCB wakanushe hizo habari haraka sana, na hicho ndicho walichokifanya, wakakanusha na wakaeleza jinsi gani ambavyo ZUCHU anavyowathamini wa Kenya na anavyotengeneza mziki kwa ajili ya kuunganisha watu na sio kuwatenganisha watu, jambo ambalo lilikuwa limeshaeleweka mara tu baada ya ZUCHU kuweka hivyo vitu clear kupitia sorry, baada tu ya uongozi wa WCB kuweka hilo swala clear kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ZUCHU akawa ameshamaliza huo utata na tukaona akiwa anaelezea kwamba hata wimbo wake wa Amanda tayari una remix takriban 4 na hajaamua kutaja wasanii ambao ameshirikiana nao, lakini wadau wakahisi kwamba huenda katika hizo remix 4 za wimbo huo wa Amanda mojawapo ikatoka kwa msanii kutoka Kenya, kutokana na kwamba wimbo huo wa Amanda bwana umefanya vizuri sana huko Kenya kupitia challenges za TikTok, lakini pia vile vile tumeona jinsi gani ambavyo Wakenya wanavyokubali huo wimbo to the maximum. Na pia kitu kingine ambacho watu wengi sana hawajui kuhusu ZUCHU ni kwamba soko lake la mziki ni Kenya. Yaani Kenya ZUCHU anapata views wengi zaidi kuliko hata Tanzania. Yaani Kenya anapata views almost 93 milioni, alafu Tanzania ni kama milioni 41 hivi. Kwa hiyo Kenya ni kwa upande wa soko au watu ambao wanamfuatilia zaidi ZUCHU ni wanatokea Kenya. Kwa hivyo basi ZUCHU yuko na respect kubwa sana na Wakenya, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea huko mitandaoni na kuna baadhi ya Wakenya hawakupendezwa kuona kwamba ZUCHU ndiye anaenda kuwa main act katika show ambayo kombe linafanyika nchini kwao, lakini main act anatokaje Tanzania? Kwa hiyo kulikuwa kuna hizo controversy, jealous, wivu na maneno ya chini chini, na hivyo ni vitu ambavyo vimekuja kutia dosari kidogo kwa namna moja au nyingine kuhusiana na performance ambayo ZUCHU ameifanya kule Kenya
We got a long ride.
Katika fainali hizo za kombe la CHAN ambapo siku ya tarehe 30 ilikuwa inapigwa mechi kati ya Madagascar na Morocco.
Fraction of myself.
So pamoja na performance nzuri ambayo ZUCHU ameitoa pale Nairobi, lakini still kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuja kuwa kama vile surprise na vimemdisappoint ZUCHU pamoja na baadhi ya watu huko katika mitandao ya kijamii kutokana na baadhi ya Wakenya walichofanya wakati ZUCHU anaimba. Yani wakati ZUCHU ana perform, kuna Wakenya walikuwa wanafanya vitu vya ajabu kweli kweli kule kwenye majukwaa. So kwa kifupi ni kwamba kuna video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha baadhi ya Wakenya wakiwa wanaimba wimbo wa taifa kipindi ZUCHU ana perform baadhi ya ngoma pale Kasarani Stadium huko Kenya. Na hapa nataka usikilize jinsi ambavyo Wakenya hawa walivyokuwa wanaimba wimbo wa taifa wakati ZUCHU ana perform on stage.
Road we
Umeona bwana, so huo ni wimbo wao wa taifa walikuwa wanauimba kipindi ZUCHU ana perform.
Scared of fear it.
Yeah, so ni kitu ambacho kiukweli kimedisappoint baadhi ya wadau wa mziki. Kuna watu wameona kwamba Wakenya walichokifanya ilikuwa si ungwana, ni very disappointing, yani imeonyesha ni mambo ya kitoto, mambo ya kipuzi. Msanii anafanya show na haya mambo yamepangwa na FIFA wenyewe, alafu watu wanakuja kuleta jealous na kuharibu show ya binti kama huyu mpambanaji. Kwa hiyo hapa kuna peji baadhi ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Kuna baadhi ya video ambazo zimesambaa mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba inasemekana kwamba Wakenya jana wakati Zuchu ana perform wao waliamua kuimba wimbo wao wa taifa. Na comment zimejitokeza hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, ambapo kiukweli watu wengi sana wamejisikia vibaya na wengine wameona family lie wherever, lakini binti amefanya kile ambacho aliambiwa kwenda kufanya. Kwa hayo mengine watajua wenyewe. Kuna jamaa hapa anaitwa Juma Salimonga anasema kwamba bwana, muhimu ni kwamba Zuchu kachukua pesa hiyo inatosha, hayo wengine watajua wao.
I wanna see the world.
Kuna mwingine huyu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, jamani, punguzeni chuki, nyinyi wa Tanzania ni wachawi kwa kweli, huo ni uongo. Kwa taarifa yenu, haiwezekani wimbo wa taifa watu waimbe huku kuna mziki. Umeona iko hapa, kuna baadhi ya watu wamekuja kusema kwamba hiki wanachokizungumza wala si cha kweli, kutokana na kwamba Wakenya hawawezi wakaimba wimbo wa taifa wakati kuna mziki wa Zuchu unapigwa. Wimbo wa taifa wa Kenya ukiimbwa, kila mtu anakuwa kimya, miziki inazimwa, na wenyewe pia Wakenya wana respect wimbo wao wa taifa, hawawezi wakaimba wakati mtu ana perform.
We got a long ride.
Mdau mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba hao hata kama wameleta nyodo wameimba wimbo wao wa taifa wakati Zuchu ana perform, kwani Zuchu hajalipwa? Kuna mtu ameuliza.
Fraction of myself.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, cha muhimu ni kwamba pesa imeingia, wangelala kabisa, muhimu ni kwamba akaunti imesoma.
Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, Wakenya hawana wema, wana ujinga ujinga mwingi sana na wana roho mbaya kupitiliza, wanajifanya wamesoma ila sio wastaarabu, kwa sababu mtu msomi na mwenye uelewa lazima awe mstaarabu bila regardless nini ana feel moyoni mwake. Sipendi tabia zao, hasa wale waliokuwa Kenya. Hawa waliosafiri wanaishi outside of Kenya wamestaarabika, lakini waliozaliwa Kenya na kukaa pale pale Kenya bila kwenda nje kujifunza utamaduni za watu wengine, ndo hao wanakuwa na mambo ya kishenzi.
This is a long road.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau kwa hiki ambacho kimetokea huko Kenya, hebu tuambie una kipi cha kusema. Una maoni gani? Weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Kama kawaida bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.